Nikule hivi. Wow. Hey. Shida nikifika Kigali sitazipata tena. Mnaona?
Kula kitamu sana. Hawa ndo wapi hawa senene hawa?
Wakati nakula nasikia sasa kuna tamu sana.
Walikula Yohana Mbatizaji alikula nzige na asali kule mwituni.
Unasema? Unasema?
Yohana Mbatizaji mtumishi wa Mungu alikula nzige na asali, maandiko yanasema hivyo. Kwa hiyo
Katika maandiko ya Biblia Yohana Mbatizaji alikula hizi.
Katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea pale, kilikuwa chakula hiki cha Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji akazikula hizi.
Akala nzige na asali. Kwa hiyo nzige, senene, panzi ni jamii moja, chakula kimoja.
Mbabwire ngo tugize amahirwe yo kubona uyu mugabo. Uyu mugabo rero akaba ari pasiteri, aturuka mu gihugu cya Tanzania. Njyewe ndi hano i Mwanza muri Tanzania, turimo turaganira muri ya makuru yo muri karitsiye. Twatangiye tuvuga tuti abakuru b'ibihugu bashyize umukono yuko Afurika y'Uburasirazuba abaturage bose bahuza bagakora bizinesi zitandukanye, ubucuruzi. Nanjye ni uko nguko ninjiye muri ibi bihugu ku Giswahili cyanjye kikeya, mbasha kuganira n'abaturage batandukanye muri East Africa. Uyu munsi rero turi i Mwanza muri Tanzania, tukaba mpuye n'uyu mugabo arimo aracuruza icyitwa isenene. Isenene rero mujya mubona utuntu tuguruka tukagwa ku matara hariya mu gihe cy'imvura yaguye. Izi senene rero ziba ziturutse mu bice bitandukanye, atubwira ko zituruka mu misozi itandukanye miremire, ariko agace aturukamo kitwa Bukoba. Bukoba rero ni agace zikunda kubonekamo ari nyinshi. Nawe rero akaba ari umuturage wavuye i Bukoba mu gihe cy'amasaha 7 ya bisi. Ni umugabo afite n'abana, ahitamo kuza gucuruza nyine, agenda atembeza azunguruka ahantu hatandukanye agurisha izi senene. Atubwira rero ko hariya bazifata bakazikaranga, hari uburyo bugezweho bashyiraho amabati, bagashyiraho n'urumuri, amatara, nijoro zaza zigakubitaho zikagwa ari nyinshi, bakazifata bakazikaranga, bagatangira kuzipakinga muri ubu buryo, hanyuma bakazijyana hirya no hino. Hanyuma rero ikirenze ibyo ni uko twaganiriye, atubwira uko abantu batuye hariya Bukoba bakora ibi babigize bizinesi, anatubwira yuko wowe aho waba uri hirya no hino ku isi ushobora kuba wagerageza kumutuma akakohereza izi senene. Ni nziza mu kurwanya imirire mibi. Muzi abantu bagira ikibazo cy'imirire mibi ari bakuru n'abatoya, muzi abagore batwite ngo iyo baziriye rwose babyara abana bameze neza kandi bafite fraîcheur ku mubiri. Hanyuma ikindi yatubwiye ni uko izi senene zirimo vitamini A nyinshi, zikaba zirimo poroteyine ndetse n'amavuta, zifite n'amavuta yayo yihariye, ku buryo ni ikintu gikomeye. Yatubwiriye rero abagabo, twamubajije abagabo bakunda kuguma mu rugo ntibatembere ngo bajye gushakisha ibiryo byatunga imiryango yabo. Atubwiye yuko rwose ari ikintu gikomeye. Ikindi cya nyuma mubajije kuba ari umupasiteri akaba anazunguruka acuruza izi senene, ko bidashobora kuba byakica umurimo w'Imana. Ambwira yuko ari urugero rwiza yuko umupasiteri atagomba gutungwa n'amaturo gusa, ahubwo agomba kugenda ashakisha uburyo abantu abakristo nabo babona urugero. Yewe umugore we iyo yagiye aba ari kuzishakisha akanazikaranga, uyu nguyu igihe agereye mu rugo akazifata akajya kuzicuruza, arimo arabyigisha n'abana be. Ni urugero rwiza rero tubonye. Wowe udukurikiye kuri Africana TV, ngenda mbereka ibintu bitandukanye hirya no hino. Rero izi senene rero nimuzongera kubona zagurutse zirimo zigwa mu mujyi wa Kigali, abantu barimo bazifata, ntimukabaseke, burya ibyo baba barimo baba babizi. Kandi atubwiye ko zibikika mu mezi 3, amezi 6 n'amezi 9 bitewe n'uko wazikaranze. Hanyuma tubwira yuko ushobora kuzirya n'ubugari, ushobora kuba wazirya ukoresheje umutsima, ndetse ukazirya zonyine zikaranze, byose byose birashoboka. Ariyo mpamvu rero nari mbabwiye ngo amakuru yo muri karitsiye agera kure. Hanyuma ikirenzeho ni uko abakristu atubwiye yuko igihe Yohana Umubatiza yari mu butayu, ikintu yariye rero cyari mu muryango cyangwa se mu bwoko bw'izi senene. Uri usema ziri kuwa kwa familia
Senene
zile Yohana Mbatizaji amekula.
Alikula nzige.
Aha, ni mu bwoko bw'inzige rero. Inzige mwumvise rero mujya mwumva zigenda zikarya imyaka, zikaguruka zikagwa ahantu, ziri muri famille cyangwa mu muryango umwe n'izi senene. Atubwiye ko zigwa mu biti, ziri senene nta mwanda zigira, zirira amababi y'ibiti, zirira amababi y'ibiti mu myaka, mu biti biri hejuru kure ni ho zibera, zikaba zifite isuku, nta kibazo gihari rero.
Nikule hivi. Wow. Hey. Shida nikifika Kigali sitazipata tena. Mnaona?
Kula kitamu sana. Hawa ndo wapi hawa senene hawa?
Wakati nakula nasikia sasa kuna tamu sana. Asante sana kwa watazamaji wa Africana TV pamoja na www.africanapost.com. Asante sana kwa nyinyi wote mumefanya subscribe kusudi mupate vipindi vyetu vya kila siku na mbele ya watu wote. Ni vizuri sana. Aha. Hizi ni habari za mtihani. Sasa tumevuka nchini Tanzania, tuko mjini Mwanza hapo Tanzania. Niko na bwana mmoja, kazi yake sasa ni kuuza kitu hakijulikani hapo Rwanda au na nchi mbalimbali. Jina ni senene. Wakati mvua inanyesha hapo Kigali munaona, au Bujumbura au Goma hapo au Bukavu, munaona senene zinakuja kwenye mataa, ziko zinapeperushwa kwa mataa nyingi sana, lakini hapa Tanzania ni kitu ingine. Ndiyo tunaenda kuzungumzia kwa kipindi chetu cha leo, na huyu bwana ni nani?
Naitwa Mchungaji Jovitus Justiniani wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania, au unaweza kusema kwa kifupi EAGT.
Wewe ni mkaji wa wapi hapa Tanzania?
Ni mkazi wa Bukoba mjini. Naishi hapo Bukoba mjini. Ninajishughulisha pia na ujasiriamali wa kuuza senene.
Aha, anasema anajishughulisha sasa kwa kazi zake za kila siku kwa kuuza senene. Leo tumekutania hapa Nyegezi stendi. Sasa alikuwa sasa na ndoo mbili za plastiki na pamoja na hizi senene. Kwanza tujue senene ni nini?
Senene ni jamii ya wadudu, lakini ndo hii hiyo ni chakula kabisa nzuri na ya gharama na inapendeza.
Aha. Lakini ndio hii. Ehe. Aha.
Kwa hiyo tunapata senene, tunaletoa Bukoba, tunaleta Mwanza, tunafanya biashara.
Aha. Tuanzie kwa senene. Kuna wenye wanaweza kuziona wakaanza kusikia kama zinalimiwa au zinafugiwa. Ipo kwa hizo mambo mbili.
Senene hazifugi wala kulimwa, isipokuwa zinakuja wakati wa mvua wa msimu mara mbili kwa mwaka, mwezi wa 4 wa 5 na mwezi wa 11 na wa 12 kama sasa ndo zinatokea. Sasa inasadikika, haijadhibitika kwamba zinatokea wapi, lakini zinaishi.
Aha, ndio swali la kwanza nilikuwa nataka nikuulize kwa sababu kuko wenye wanaziona huko huko kwa nchi mbalimbali zinasambaratika wakasema zinatoka Kilimanjaro. Ni kweli?
Hapana, si sawa. Senene wanatoka kwenye misitu minene, wao wanaishi kwenye majani, lakini kwenye miti minene. Nasema kama Kongo, Sudani huko wanasema. Lakini sasa tumekuwa tukiona senene wakiwa wadogo, hata kwetu Bukoba wanaenda wanakuwa kwenye majani. Sasa hatujui wanakujikusanya kusanyaje wawe wengi, lakini wadogo wapo.
Hii wanajikusanya. Aha.
Sasa kuwa wengi wanaweza yamkini wakawa wanakusanyika toka nchi mbalimbali au maeneo mbalimbali, lakini hawafugwi, wanakuja kimsimu.
Lakini zinapenda kwa sababu gani zinapenda Bukoba sana na eneo ingine?
Zinapenda Bukoba sana
Ndio zinapatikana.
ndo zinapatikana, ndo asili, yani kwamba ukitaka senene nenda Kagera au Bukoba. Nahisi kwa sababu ya hali ya hewa ya kule.
Aha.
Najua hali ya hewa ya Bukoba
Ikoje?
inavutia vitu kama hivi.
Aha.
Kama senene wao wanapenda mvua sana, wanapenda migomba, miti, mahindi. Kama msimu wa mahindi saa hizi unakuta wameweka vichwa chini kwenye muhindi.
Na zinakula.
Chakula ni majani kama ya migomba, ya mahindi, ya maharage, vitu vya namna hiyo na majani, kwa sababu Bukoba ni ukanda wa nani wa mvua sana. Hiyo ndo nahisi kawa sababu.
Kama ni nyingi, si wakati zinakuwa nyingi zinaweza kuharibu milima ya watu.
Ndiyo, hata wenyewe wanaweza hata kuua hata mtu kama ni wengi, wakati wametoka wengi, maana wakikupanda wanang'ata.
Aha. Aha.
Kwa hiyo naweza ikawa hatari.
Aha.
Hiyo wakati wa kuvuna inabidi huo umejifunga sasa, hiyo kwa ajili ya kujikinga na uharibifu wa namna hiyo.
Aha. Aha, na tuendelee sasa namna ya kupata au Kuzipata hizi senene wakati ziko zinapatikana ni namna gani? Wanapata namna gani? Unapiga mti kwa mti kwa miti, unafanya nini?
Hapana, wakati wa zamani ilikuwa vifaa vya kisasa vijaja. Ulikuwa tunaenda kwenye nyasi tunatafuta mmoja mmoja kwa kushika mmoja mmoja.
Aha.
Lakini sasa hivi ni wakati wa sayansi na teknolojia. Maana kuna vifaa vya kisasa.
Kuna teknolojia ya kuzipata.
Ya kuzipata kama umeme. Sasa hivi kuna umeme, unafunga taa yenye mwanga mkali wati kuanzia 150 na kuendelea mpaka 200, 600. Zile taa zinawekwa Kubwa za mwanga mkali.
Zawati kubwa.
Unazifunga kwa juu sana. Moja inaenda juu sana kwa ajili ya kuzivuta senene zione kwa sababu zinatoka angani angani.
Zinapenda mata, zinapenda eh?
Taa. Ile ya juu inavuta, nyingine unaweka chini kwenye vifaa.
Aha.
Vifaa unafunga mabati, unatengeneza kama keini hivi.
Mabati kama hii ya kujenga nyumba.
Unayatengeneza kama keini, kama mfuniko hivi.
Aha.
Kama ile kinu cha kusagia mahindi.
Aha.
Alafu sasa ile taa ya juu inavuta, ya chini na ni kwa ajili ya kuingiza senene. Wanakuja wengi sasa wanafuata mwanga. Wakati wanacheza pale, alafu wanapiga mabati, mabati yale yanakuwa sio yale mapya.
Wanapiga, wanaanguka.
Unayapaka majivu ili yaweze kuteleza. Senene akipiga kwenye bati anateleza, anaingia chini kwenye pipa ama ndoo.
Na anakuja na nguvu nyingi, anapiga, anaanguka.
Nguvu nyingi, anapiga pale anashuka.
Aha.
Ehe, sasa hiyo ndio ya kisasa ya kuvuna senene wengi. Na kwa Bukoba ukienda Muleba, Kemondo, Bukoba mjini utakuta imefungwa hiyo nani, hiyo kitu.
Aha.
Kwa hiyo sasa wakishajaa pale unapakua, mnaenda kunyonyoa, unatoa miguu, mabawa na nani, mna wakaanga sasa.
Na hizo zinakuwa ni kazi tu ya watu wengi kutoka Bukoba.
Hiyo sasa ni ajira moja kwa moja. Yule anayenyonyoa kikombe kimoja cha nusu lita shilingi kuanzia 500 na kuendelea. Wakiwa wengi lazima upunguze bei ili uweze kunyonyoa. Kwa hiyo ni kazi.
Kuna eneo ya kukusanya kila mtu amepata naleta hapo
Ndiyo. Kuna maeneo maalum ya kwenda kupata senene, soko la senene tuseme.
soko la senene.
Liko pale Bukoba mjini, maeneo yanaitwa Kanoni.
Aha.
Kisema Kanoni, soko la senene.
Ukisema Kanoni Bukoba ni soko la senene.
Kanoni la senene. Kwa hiyo mtu yeyote anafuata pale senene.
Aha. Aha.
Hapa wakosi muda wote wanakuwepo.
Aha.
Kwa hiyo ndio soko la senene. Kutoka vijijini maeneo yote senene wako pale.
Aha.
Ndio soko la senene hapo.
Kisha kupata senene sasa zilikuwa na rangi ya majani.
Ya kijani.
Sasa kutoka kwa rangi ya kijani kugeuka kwa hii rangi, tuambie na hiyo inakuwaje?
Wa brown.
Kazi gani inafanyizika hapo?
Senene zina aina kama nne, lakini senene wengi ni rangi ya kijani.
Mhm. Mhm.
Kuna rangi ya kijani, kuna rangi ya nyekundu inaitwa mwana mwana, kuna rangi ya brown inaitwa katikomire. Hayo ni majina ya asili.
Mhm.
Lakini kijani, tusemee kijani ndo wengi.
Aha.
Ili wawe hivi ni wanabadilishwa wanapokuwa wamekaangwa.
Wamekaangwa kwa mafuta.
Mafuta, vile viungo ndo vinafanya wabadilike wawe rangi hii. Kama dagaa wanakuwa weupe, wakikaangwa wanabadilika wanakuwa na rangi. Ni mafuta na viungo vile vinafanya senene wawe wa brown, wavutie vizuri kama unavyoonekana.
Mhm. Vizuri sana wewe unatufuata, nikukumbushe kwamba tupo Tanzania hapa Mwanza. Tuko tunazungumza na bwana mmoja sasa kuhusu senene. Senene hizi zinatoka Bukoba sana, lakini tumefikia kwa swali la kujua kwamba hizi zinakuliwa namna gani.
Kwa kula
Kwa kuzikula kuko vipindi vingi, vingi vya kukula, lakini vyenye vinajulikana sana kwa kukula senene.
vipi unasemea unaweza kulia chakula gani ama una senene unakula namna yoyote.
Ndiyo. Mhm.
Unaweza kula hivyo hivyo kama unavyokula karanga, lakini hasa ukiwa na ugali ni mboga nzuri ya ugali.
Hivyo hivyo wakati nakalangiwa. Mhm. Na ugali.
Ni mboga nzuri utapenda.
Hivyo hivyo napigia hivyo.
Ugali hivyo hivyo ehe.
Aha.
Lakini pia sisi kama Bukoba tunakula kwa ndizi na nywea chai kwa sababu wako wengi.
Aha. Aha.
Senene haifungwi na kitu chochote, unaweza kulia chakula chochote.
Na senene na mafuta ya senene.
Na mafuta mazuri na protini ya asili. Ni chakula kizuri ndio.
Mhm. Aha. Unaweza kufanya na supu.
Ndio, Bukoba tunatengeneza supu ya senene.
Supu ya senene Bukoba.
Ila
Ukifika Bukoba usikose kuomba supu ya senene hivyo.
ile supu ya senene inatengenezwa wakiwa fresh pale, wakiwa wanalukaluka, unachemsha kwanza.
Mhm. Mhm.
Kisha chemsha unawatoa sasa. Tunakuna supu ile wale sasa unakuja kubanikwa.
Mhm.
Wale wa supu hawakaangwi. Wa supu ukimkaanga ana ladha nzuri kwa sababu yale mafuta yamesha, vile virutubisho vimeshatoka. Huyu ni mwa moja kwa moja.
Na watoto wanazipenda sana.
Bukoba watoto wanapenda senene. Na lakini ni wazuri pia kwa ajili ya akili.
Watoto.
Senene hawa.
Ndio hiyo sasa nataka tukimbilie.
Chakula
Sasa katika nchi mbalimbali unakuta watoto vijijini wana ile ugonjwa sasa ya kula vibaya.
vibaya.
Wana kwashiorkor, kuna yenye inaitwa kwashiorkor, kuna marasmus ya kuvimba vimba hivi na mguu ukifyonda hivi unakuta mtoto ana magonjwa, ugonjwa huu tunasema ni wa kukula vibaya na wa kukomaa na kukomaa vibaya na wakomaa kichwani na kimawazo na kihakili inakuwa ni shida. Sasa kwa hii senene kuko siri gani sasa kusudi tuseme iko chakula kinaweza sasa kuwa kingo na dawa ya hawa watoto wanakula wanakutana na shida ya kugonjwa magonjwa ya kula vibaya?
Senene ni nzuri kwa watoto kiafya kwa sababu senene kama senene wana mafuta ya asili, yani protini ya asili. Kwa sababu hiyo watoto wakijengewa kula senene mara kwa mara ni nzuri kwa afya ya ubongo. Kuna vyakula ambavyo vinakuza ubongo uchangamke.
Na wamama wazito.
Na wajawazito ndio kama ambavyo wanasema samaki, dagaa na senene yuko humo humo kwamba ni chakula cha protini nzuri.
Ni kusema wamama wajawazito wakikula senene atazaa mtoto kabisa, ametimiza vyote.
Kwa hiyo mzuri mwenye afya nzuri kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo watu wasiache kula hiki chakula, ni kizuri sana.
Aha. Aha. Kuna wenye sasa wanaona senene wakasema sasa hii ni chakula cha wasenzi au ni chakula tu ya watu wa misitu, hawajue hii siri nini, unaweza kuwaambia sasa?
Kwa kweli niwaambie kupitia chaneli hii kwamba senene sasa watu wamefunguka.
Aha.
Si chakula cha Wahaya, ni chakula cha kimataifa, kwamba senene zimekwenda mpaka Ulaya, kwamba wanakula makabila yote.
Aha. Ni kwa sababu zinafungiwa hivi.
Zinafungiwa hivyo kabisa. Kwa hiyo si chakula cha Bukoba ilivyokuwa hapo zamani. Kwa kupitia watu kuelewa hivi ninavyozungumza, faida za senene, ladha yake, matumizi yake tulivyoona kama faida, watu wengi wamekula na wameona ikiwasaidia. Kwa hiyo unayesikia sauti hii na kutazama nani tunapozungumza hapa, elewa kwamba senene si chakula cha Bukoba tu, ni chakula cha watu wote.
Na katika Biblia nadhani zilikuwa nzige.
Ziliandikwa nzige na nzige ni jamii, ni kitu kimoja.
Hizi ndio nzige. Ziko kwa familia ya nzige.
Ni jamii hiyo hiyo. Senene, panzi, nzige hawana tofauti.
Na wakati wa Israeli walikuwa sasa kwa jangwa wakiwa wanafika sasa wakipata hizi sasa wataku?
Walikula, Yohana Mbatizaji alikula nzige na asali kule mwituni.
Unasema?
Yohana Mbatizaji mtumishi wa Mungu alikula nzige na asali, maandiko yanasema hivyo. Kwa hiyo
Katika maandiko ya Biblia Yohana Mbatizaji alikula hizi.
katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea pale, kilikuwa chakula hiki cha Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji akazikula hizi.
Akala nzige na asali. Kwa hiyo nzige, senene, panzi ni jamii moja, ni chakula kimoja. Kwa hiyo ni chakula kizuri kinacholiwa na mtu yeyote anaweza kula.
Aha. Acha nimwambie kameramani wetu kama hii ni chakula cha Yohana Mbatizaji wakati alikuwa katika jangwa, Biblia inasema hivyo. Aha. Sasa kwa kumalizia, senene wakati unaweka hivi zinaweza kumaliza wakati gani zinawekewa?
Ndiyo, senene wana aina tatu za ukaangaji. Kwa nini tunasema aina tatu za ukaangaji? Unakaanga senene wa kuanzia miezi 3. Wa kuanzia miezi 3 hautawakausha sana.
Aha.
Kama hawa wa kwangu ni miezi 6.
Aha. Aha.
Nimewakausha lakini sio sana, manake sana wako katikati.
Sikukausha sana. Aha.
Lakini wale unataka wamalize mwaka na kuendelea, itabidi wakaushe sana au wabanike kwenye moshi. Au sasa ni kwa ajili ya matumizi ya msimu ujao, uweze kufikisha msimu, maana ni mwaka hadi mwaka.
Kwenye moto. Aha.
Lakini wale wazuri wa kula vizuri ni wale wa miezi 3 6 ndo wanakuwa unakula wasikia nyama nyama na nini, hawajakauka sana.
Wa miezi 3 6. Na wakati mnaweka na pilipili.
Na pilipili, senene unaweka pilipili, unaweka chumvi, unaweza ukaweka vitunguu maji, hata karoti pia.
Aha.
Sasa swali la mwisho.
Ndio.
Senene ni chakula kizuri. Wenye wanatufuata msikie kwamba wakati Yohana Mbatizaji alikuwa katika jangwa, Biblia inasema alikula hizi, familia ya hizi zinasema ni, unasema ni nzige, alikula nzige.
Ni senene, nzige, nzige na asali.
Aha. Sasa tuseme kwa business.
Sawa.
Senene zinaweza zikakuwa business namna gani?
Senene ni biashara tena nzuri. Kwa nini nzuri? Kwa mfano hapa nimepaki tayari.
Aha.
Nina package ya 3,000. Hii ni 3,000.
Hii ni 3,000.
3,000, na hii 5,000, hii 10,000, hii ulioshika ni 15,000.
15,000.
Sasa umekishaona bei hizo tayari umeelewa kwamba ni biashara, ni ajira.
Aha. Na tukigeuza kwa dola, hii ni kama dola 10.
Ni sawa sawa.
Sawa sawa na kama dola za Kimarekani 10 hii package.
Ni moja.
Na wenye wanatusikiliza sasa wanatufuata wapo mbali, hii kabisa ni kitu muhimu kwa maisha. Kuna viungo vingi vya mwili, vitaminos na proteins nyingi sana. Watu wana watoto wana shida sasa ya mwili kutokana na kukula vibaya. Hii ni dawa kubwa sana.
Kabisa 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 kabisa.
Hey, hey.
Ni dawa kabisa.
Aha, sasa na wewe unaweza kujiuliza kwamba huyu ni baba ana watoto, nadhani ana watoto, ana mke, ameamuaje kuacha kazi zingine sasa akasema mimi biashara yangu nitafanya kazi ya kuuza senene?
Ndio.
Ilikuwa umeamuaje hii?
Hii badala ya kuanza kuja Mwanza toka 2013 nimeanza hii kazi. Nilianza sijapata masoko. Hivyo hivyo natafuta kidogo kidogo, lakini kwa sasa imeenda ina expand, inapanuka kwa maana kwamba napata wateja supermarket na wateja kwenye simu. Kwa hiyo kwa sasa namshukuru Mungu inanilipa. Kwa hiyo sasa msimu unapofika ndo nakuja Mwanza kutafuta riziki.
Asante sana.
Tafuta riziki.
Aha, bahati nzuri wakuu wa nchi za East Africa wamesaini wakasema sasa biashara inaweza kupanda kwa nchi zote, wananchi wanaweza kusambaratika katika nchi hizo. Kila mtu na akili yake aweze kufanya biashara. Huyu baba nataka sasa atupatie namba yake ya simu kwa sababu kuna watu wanatufuata kutoka DRC hapo Bukavu au Goma, kuna wenye wanatufuata hapo Bujumbura Burundi, na Kampala huko Uganda na mtaa mingine na Kigali hapo pamoja na mtaa mingine ya Tanzania hapo. Anaweza sasa kutupatia namba yake ya simu kusudi wakati unataka kufanya hii biashara au anataka apaki akupelekea sasa hizi akupelekea sasa.
Namba ya simu mawasiliano yangu ni 0624 319 917. Ni namba ya Halotel.
Unarudia kidogo.
Ni 0624 319 917.
Aha. Na hapa kode ya Tanzania ukitaka kuweka kode. Sawa. Akianza kipindi alikuwa anasema sasa kama mtumishi wa Mungu, kama ni pastor, ni
Ni pastor, ni mchungaji.
yeye ni mchungaji. Sasa mchungaji, kazi ya uchungaji na kazi ya biashara ya kuuza senene sasa
Hii kazi si kwamba nafanya kila siku.
Si kazi nyingi hii tu inapasha kesho kondoo za Mungu sasa zinakukosa.
Hapana, hapa niko Mwanza kwa wiki 3 tu.
Aha.
Baada ya hapo ninarudi kanisani. Na hii biashara ni kwa ajili ya kutegemeza kazi ya Mungu. Unajua si vizuri mchungaji uwe ombaomba au tegemee waumini kila kitu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ninapofanya biashara hii ndani ya wiki 3 nikapata fedha, na mimi ninataka kubarikiwa na Mungu.
Aha. Na familia yako sasa kuwe na kila kitu.
Nitanunua kifaa pale kanisani, iwe na kila kitu, na mimi pia niweze kufanya kitu kanisani.
Na ni mfano mzuri sasa, na Wakristo wanaweza kuona kwamba mchungaji naye ni mfanyakazi. Mchungaji sio mtu wa kutegemea sasa kondoo awa wana kanisa sasa watamulea Watamulea, watampatia kila kitu. Ni vizuri sana.
Na kingine mtazamaji, hapa ninao vijana wanne hapa niko nawafundisha.
Sasa Aha. Aha.
Wanapita pita huu Mwanza ili sasa baadaye huduma yangu nitakuwa sina wakati wa kufanya kazi hii, lakini nitakuwa nimewekeza kwa vijana wale ili hii huduma biashara yetu iendelee.
Aha. Mhm. Mhm.
Unajua mchungaji, unapoanza kazi ya uchungaji si kwamba umepata waumini wengi kwa wakati huu, lakini baadaye Mungu anaweza kukupanua ukapata waumini wengi, ukawa uwezi sasa kuja Mwanza, lakini nitakuwa ninawatuma wale nimewafundisha tayari.
Mhm. Ndiyo. Aha. Aha, wajue na wewe wanaweza kupeleka na mahali na eneo unafika nyingi, unaachia simu, wanakupigia wanasema sasa tupe tu.
Na Ndiyo. Kwa hiyo pamoja na kuwa hapa nauza, niko pia nafundisha vijana
Aha. Aha. Na mama wa watoto naye anatumika kama hivi? Anajaribu?
biashara.
Ehe.
Yeye anaandaa kule nyumbani, ni mama wa kuandaa kule nyumbani na wengine na kuandaa senene pia atutumie.
Aha. Analea watoto. Anakutumia.
Yeah.
Aha. Ni vizuri sana. Sasa kutoka hapo nyumbani kufika hapa Mwanza ni kilomita kama kwa kilomita au ni kuko hatua kuko distance gani?
Oh, sijaipima kwa kilomita.
Lakini siku za basi
Tunakuja kwa
mwendo meli.
meli, lakini basi ni masaa kuanzia 7.
Aha.
Ukitoka saa 12 kamili asubuhi unafika Mwanza kuanzia saa 7 saa 8
Bukoba. Aha. Na Dala, Bukoba na Dala.
na meli.
Kuenda Bukoba na kutoka Bukoba kufika Dar es Salaam.
Kutoka hapo kufika Dar es Salaam kwa sasa ni siku moja na nusu, kwa maana kwamba mpaka ulale.
Siku moja na nusu.
Ukitoka saa 12 jioni utafika saa 8 kesho yake au 9 Dar es Salaam.
Aha, wengine mnasikia wababa mnabaki nyumbani ukasema hii ni mtaa, nimezaliwa hapa, nitakufia hapa, lakini wengine wanajua kwamba anaweza kutafutia mahali eneo zingine kama zikuwa mbali, lakini atafutie huko. Sasa somo gani unaweza kupatia wababa wengine wanabaki nyumbani, wanasema wanawake ndio wataenda kushughulikia family?
Hapana, sisi wanaume tumeambiwa ni vichwa kwenye familia.
Aha. Aha.
Biblia inasema mwanaume ni kichwa cha familia.
Aha.
Sasa kama kichwa cha familia, maanake kichwa ndicho kimebeba akili na ufahamu, kila kitu ni kichwa.
Aha.
Sasa maana yake baba unatakiwa uwe mtafutaji, na kwa sababu hiyo unapokuwa mtafutaji, familia inapata riziki, wanakula, wanakunywa, na hapo Mungu atakufurahia kwa sababu utakuwa umetimiza neno la Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Usikae tu ukakosa kazi ya kufanya wakati kazi zipo kama hizi.
Mhm.
Lazima wanaume wanaonisikiliza watumie fursa hii kwamba uende utafute riziki upate fedha.
Mhm. Na kwa kumalizia East Africa sasa, ni ili nilikuwa nasema wakuu wamekaa wakasaini wakasema wananchi hana mpaka. Wakati huko nchi za East Africa unaweza kutembea sasa ukafanya biashara, unaweza kusema nini? Kwa hiyo ndio maana na mimi tumekutania hapa. Mimi sio Mtanzania, mimi nimetoka huko Kigali, Rwanda.
Ndiyo kwamba nchi za Afrika Mashariki biashara hii kwa kweli natamani hata nisishie Mwanza.
Mhm.
Nisishie Mwanza kwa sababu Mungu anaanza kumbariki mtu kidogo kidogo.
Mhm.
Leo niko Mwanza, ninaamini siku nyingine nitakuwa Arusha.
Mhm. Kesho Arusha. Mm.
Japo nimeshauza senene mpaka na Kahama.
Mhm.
Nishia Kahama, lakini naweza kwenda Arusha, Dodoma, hata Rwanda naweza kufika.
Na kesho unaweza kufika Rwanda, huko Rusumo,
Kwa hiyo sitoishia hapa. Na hii na kiweza kufika ni mipango ya Mungu.
Na Kigali unaweza ukafika. Aha.
Nikiomba ukaamini Mungu anakufikisha popote. Hiyo si haitaishia Mwanza tu.
Aha. Vizuri sana.
Ndiyo.
Aha, ndio hapa tunamalizia kipindi chetu cha leo kuhusu maisha ya wananchi ya kila siku kutokana na maisha ya Afrika ya Mashariki. Tulikuwa hapa Tanzania, Mwanza, mjini Mwanza, tulikuwa tunazungumzia kuhusu hii mambo ya senene. Senene tunajua ni nini na ina fursa gani kwa kujenga mwili ya watoto na wakubwa. Mmesikia wamama wajawazito kama kuna siri kubwa sana kwa senene hii. Msikuwe mnamuona mtu anakula senene mwanze kusema sasa yeye sasa kichwa chake chiko namna gani. Hii ni siri kubwa sana. Siku ya kwanza nilifika Dar es Salaam, tukaanza kuona Mtoto kijana ametoka Kigoma, alikuwa anauza nazi au coconut. Hii ni ya pili tumefanya kipindi kuhusu senene. Kwa kumalizia sasa, tunaendelea na kula senene, muone kama senene zinakuliwa namna gani, na wakati mtu anakula senene anapata swingi kubwa sana kwa kukula senene. Anafungula na tunaanza kula hii ya 15,000 kwa dola, tumesema ni kabla dola moja za dola 10 za Kimarekani. Nina pesa kwa ukisema kwa franga za Rwanda, hizi ni franga kama 7,000 za Rwanda. Hebu tukule sasa, na kwa kumaliza kipindi chetu nawatakia kila heri na siku na kazi njema. Mukuwe munatafuta na nini na nyinyi mtafute hapo kwa supermarket, zipo. Sasa muguse mukule, msikie kwanza utamu ipo ndani hapa. Na mnaanza sasa kumpigia simu huyu bwana, mwambie sasa tufungiwe, uweke kwa ndege, tupeleke Amerika. Anaweza kuandika kama mtu yuko Amerika, wewe unamfungia hii box, unaandika sasa kwa jina lake. Kama ni mimi, jina langu ni Yohana Mbatizaji.
Ni jina yangu naitwa Jovitus Justinian.
Na unasikia kama Yohana Mbatizaji alikuwa kwa jangwa, kama mhubiri unasema alikuwa anakula hizi.
Ndio.
Bahati nzuri nilikuwa nasikia nasoma kwa Biblia sikuona, lakini leo nimeziona. Hii ni chakula changu kama Yohana Mbatizaji. Sasa tunamaliza kwa kula.
Ndio.
Asante sana. Aha. Reka rero mfashe gato abantu batwumva mu rurimi rw'Ikinyarwanda, tubadilishe kwa lugha ya nyumbani kwangu Kinyarwanda kidogo.
Sawa sawa.
Kisha tumalize. Abari badukurikiye rero muri iki kiganiro, mbabwire ngo tugize amahirwe yo kubona uyu mugabo. Uyu mugabo rero akaba ari pasiteri, aturuka mu gihugu cya Tanzania. Ngewe ndi hano i Mwanza muri Tanzania, turimo turaganira muri ya makuru yo muri karitsiye. Twatangiye tuvuga tuti abakuru b'ibihugu bashyize umukono yuko Afurika y'Uburasirazuba abaturage bose bahuza bagakora bizinesi zitandukanye, ubucuruzi. Nanjye ni uko nguko ninjiye muri ibi bihugu ku Giswahili cyanjye kikeya, mbasha kuganira n'abaturage batandukanye muri East Africa. Uyu munsi rero turi Mwanza muri Tanzania, tukaba mpuye n'uyu mugabo arimo aracuruza icyitwa isenene. Isenene rero mujya mubona utuntu tuguruka tukagwa ku matara hariya mu gihe cy'imvura yaguye. Izi senene rero ziba ziturutse mu bice bitandukanye, atubwira ko zituruka mu misozi itandukanye miremire, ariko agace aturukamo kitwa Bukoba. Bukoba rero ni agace zikunda kubonekamo ari nyinshi. Nawe rero akaba ari umuturage wavuye i Bukoba mu gihe cy'amasaha 7 ya bisi. Ni umugabo afite n'abana, ahitamo kuza gucuruza nyine, agenda atembeza azunguruka ahantu hatandukanye agurisha izi senene. Atubwira rero ko hariya bazifata bakazikaranga, hari uburyo bugezweho bashyiraho amabati, bagashyiraho n'urumuri, amatara, nijoro zaza zigakubitaho zikagwa ari nyinshi, bakazifata bakazikaranga, bagatangira kuzipakinga muri ubu buryo, hanyuma bakazijyana hirya no hino. Hanyuma rero ikirenze ibyo ni uko twaganiriye, atubwira uko abantu batuye hariya Bukoba bakora ibi babigize bizinesi, anatubwira yuko wowe aho waba uri hirya no hino ku isi ushobora kuba wagerageza kumutuma akakohereza izi senene. Ni nziza mu kurwanya imirire mibi. Muzi abantu bagira ikibazo cy'imirire mibi ari bakuru n'abatoya, muzi abagore batwite ngo iyo baziriye rwose babyara abana bameze neza kandi bafite fraîcheur ku mubiri. Hanyuma ikindi yatubwiye ni uko izi senene zirimo vitamini A nyinshi, zikaba zirimo poroteyine ndetse n'amavuta, zifite n'amavuta yayo yihariye, ku buryo ni ikintu gikomeye. Yatubwiriye rero abagabo, twamubajije abagabo bakunda kuguma mu rugo ntibatembere ngo bajye gushakisha ibiryo byatunga imiryango yabo. Atubwiye yuko rwose ari ikintu gikomeye. Ikindi cya nyuma mubajije kuba ari umupasiteri akaba anazunguruka acuruza izi senene, ko bidashobora kuba byakica umurimo w'Imana. Ambwira yuko ari urugero rwiza yuko umupasiteri atagomba gutungwa n'amaturo gusa, ahubwo agomba kugenda ashakisha uburyo abantu abakristo nabo babona urugero. Yewe umugore we iyo yagiye aba ari kuzishakisha akanazikaranga, uyu nguyu igihe agereye mu rugo akazifata akajya kuzicuruza, arimo arabyigisha n'abana be. Ni urugero rwiza rero tubonye. Wowe udukurikiye kuri Africana TV, ngenda mbereka ibintu bitandukanye hirya no hino. Rero izi senene rero nimuzongera kubona zagurutse zirimo zigwa mu mujyi wa Kigali, abantu barimo bazifata, ntimukabaseke, burya ibyo baba barimo baba babizi. Kandi atubwiye ko zibikika mu mezi 3, amezi 6 n'amezi 9, bitewe n'uko wazikaranze. Hanyuma tubwira yuko ushobora kuzirya n'ubugari, ushobora kuba wazirya ukoresheje umutsima, ndetse ukazirya zonyine zikaranze, byose byose birashoboka. Ariyo mpamvu rero nari mbabwiye ngo amakuru yo muri karitsiye Kure. Hanyuma ikirenzeho ni uko abakristu atubwiye yuko igihe Yohana Umubatiza yari mu butayu, ikintu yariye rero cyari mu muryango cyangwa se mu bwoko bw'izi senene. Uri kusema zilikuwa kwa familia
Senene.
Zile Yohana Mubatizaji amekula.
Alikula nzige.
Aha, ni mu bwoko bw'inzige rero. Inzige mwumvise rero, mujya mwumva zigenda zikarya imyaka, zikaguruka zikagwa ahantu, ziri muri famille cyangwa mu muryango umwe n'izi senene. Atubwiye ko zigwa mu biti, ziri senene nta mwanda zigira, zirira amababi y'ibiti, zirira amababi y'ibiti mu myaka, mu biti biri hejuru kure ni ho zibera, zikaba zifite isuku, nta kibazo gihari. Rero reka rero afungure hanyuma dusoze twirira isenene. Wowe waradukurikiye mu kiganiro, aba ari ushaka kugikurikira mu rurimi rw'Igiswahili cyangwa se mu rurimi rw'Ikinyarwanda, amakuru yo muri karitsiye ndayababikira. Aha, kwa kumalizia sasa ni mshukuru sasa Suzuki, mmoja kwa watumishi na waandishi wa habari kutoka Jembe FM hapa Mwanza, Tanzania. Yeye sasa ni mkarimu sana kwa sababu wakati tulifika hapa alitupokea mzuri sana huyu kijana. Bwana asifiwe. Sasa amuongeze nguvu sasa nako. Unaona sasa najua kazi zake anatumika na bidii. Bwana amusaidie sasa aendelee sasa. Ni yeye pamoja na ndugu zake, kuna Florencia, kuna Nati, kuna bosi wa Jembe Radio naye tunamshukuru sana kwa sababu tukifika hapa Tanzania tumepokewa vizuri. Ni mfano mmoja kwa wakati wa kuonesha watu kama wanaunga nguvu, wanatoka nchi fulani, wanaweza kujenga kitu kikubwa sana. Aha, mbele sana, tunasema mbele sana, hongera Jembe FM pamoja na Africana TV, tuko pamoja pamoja sana.